Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Una nafasi ya kuniambia pia kupitia hapo kwenye uwanja wa comments sasa hivi, hii imekaaje kwa upande wako Harmonize kuweza kuvunja rekodi ya BTS na yeye pia kuweza kuweka rekodi ya kipekee yake duniani kwa kuweza kufikisha views zaidi ya milioni 1,300,000 ndani ya dakika 3 tu kupitia YouTube. Hili jambo bana liliwezekana mwaka 2021 ambapo kundi la muziki kutoka South Korea lafahamika kama BTS liliweza kuupload video yao ya Butter Mei 21 mwaka 2021 na ilienda trending na kupata views zaidi ya milioni 108.2 ndani ya masaa 24, na hii ilikuwa ni rekodi ambayo iliwekwa na Blackpink ya kupata views zaidi ya milioni 86.3 ndani ya saa 24 mwaka 2020. So 2021 BTS waliweza kufanya hii kubwa. Sasa mwaka huu hapa 2022 Harmonize ameingia kwenye trend, na hii ni mara baada ya kuweza kuvunja hii rekodi ya BTS kwa kuweza kupata views zaidi ya milioni 1,300,000 ndani ya dakika 3 tu. Unaweza kuona ni views wengi sana ndani ya muda mchache ambao star huyu wa Bongo Flava ameweza kuwapata na kuweza kuvunja rekodi kuwa video iliyotazamwa zaidi ndani ya muda mfupi ya kundi la BTS ambayo yenyewe iliweza kufikisha views zaidi ya milioni 108.2 ndani ya masaa 24. Na hiki ameweza kukifanya Harmonize akiwa na msanii wake Ibra kutoka Konde Music Worldwide. Na unafahamu video ya Mdomo tayari imeshatoka sasa hivi na iko YouTube mpaka sasa hivi ina views zaidi ya milioni 1,400,000 ikiwa na masaa 9 kama sio 10 tangu iweze kutoka. Ukipita kwenye YouTube channel ya Harmonize sasa hivi, yes, ina views milioni 1,500,000 ndani ya masaa 11. So ni kitu fulani hivi kikubwa na ni historia pia kwenye muziki, na hivi ndivyo ambavyo yeye ameweza kuvunja rekodi ya BTS. Maoni yako ni muhimu sana, tudondoshe hapo kwenye uwanja wa comments sasa hivi kupitia SamMisago TV. Tuambie unafikiria nini, una maoni gani juu ya hiki ambacho star huyu hapa wa Konde Music Worldwide ambaye ni CEO kutoka kwenye rekodi hiyo hapo ameweza kufanya pia. Niandikia hapo sasa hivi na endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari. Mimi nitahakikisha napita huko kwenye mitandao ya kijamii na kukuletea zile zote za moto moto na kuhakikisha pia hakuna ambayo inakupita. Endelea kutufuatilia sisi na niachie maoni yako.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.